Eneo ambalo kwa kawaida inapaswa yeyote yule kuhisi ana usalama ndipo dereva huyo aliyetambulika kama Morris Kaunda mwenye umri wa miaka 33 aliaga dunia baada ya kupigwa risasi na polisi huyo. Inadaiwa mzozo ulianza mwendo wa saa 2 usiku wakati marehemu alipofika katika lango la afisi za kaunti na kupiga honi kwa muda mrefu ili afunguliwe.
Wakati marehemu driver wa county alipokuwa akiwa anarejesha gari baada ya kazi, aliweza kukosana na huyu askari wetu wa administration police, na hapo huyu ofisa wa kaunti akaweza kukimbia akikuja katika kituo cha polisi apashe habari yaliyotokea.
Marehemu Kaunda alielekea katika kituo hiki cha polisi kupiga ripoti kwamba alishambuliwa na afisa huyo, na ndipo afisa huyo alimfuata na kutaka askari aliyekuwa akiandikisha ripoti hiyo kuacha kufanya hivyo. Afisa huyo alipokataa, inadaiwa kuwa alichukua bunduki yake na kutaka kumpiga risasi afisa mwenzake. Kwa bahati nzuri ilipiga ukuta na ndipo akampiga risasi marehemu kabla ya kutoweka. Masaa machache baadaye afisa huyo alijiua kwa kujipiga risasi.
Na waomba wamvumilie. Upelelezi wetu inafanya na askari wetu wa upelelezi imeanza sasa. Nafikiria kufikia Jumanne tutakuwa tumemaliza na habari tutapasha kwa wananchi vile watu wamesema.
Polisi waliweza kupata bunduki aina ya G3 na risasi 15 na wanasema kuwa uchunguzi bado unaendelea kujua kisa cha kitendo hicho, huku mbunge wa Chuka Igambang'ombe Muthomi Njuki akitaka kuwepo na huduma ya ushauri kwa maafisa wa usalama ambao hupitia masaibu mengi kazini.
Reverends wako wengi, mapasta wako wengi, wacha tufanye integration program, kuwe tuna wahubiri ambao wanatoka nje na counselors ambao wanahusika kupatia askari wetu hiyo imani kwamba shida zote haziwezi tatuliwa na kutumia bunduki.
Maiti za wawili hao zimehifadhiwa katika hospitali ya Chuka. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.